Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Karibu katika channel hii. Katika channel hii tunapeana update mbalimbali kama ajira, masuala ya shule, kwa mfano kwa wanafunzi wanaosoma geography, history, Kiswahili kwa level, basi tunajifunza. So katika siku ya leo nahitaji kushare na wewe majina ya watu waliochaguliwa kwenda sensa. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kuna majina ya watu wa sensa yameshatoka mikoa mbalimbali, na mimi ninachotaka kufanya hapa ni kukuonesha namna ya kuyafikia majina haya katika mkoa wako husika. So kitu cha kwanza tuko kufanya, utaingia katika search engine yako yoyote. Kwa mfano mimi natumia Google Chrome, so utaklik Google Chrome ambayo ni hapa, then utakuja hapo utaandika neno sensa, andika tu sensa 2022, right? Utaandika hapa sensa 2022. Na ukiwa katika hiyo uta scroll down. Hii hapa ni ya kwanza, ndo page ya sensa yenyewe, lakini yale majina hayapo hapo. Uta scroll down namna hii na utafika katika hii sehemu ameandika majina waliochaguliwa sensa 2022, right? Ukiklik hapo uta scroll down, itakuleta mpaka sehemu ambayo hapa utafika hapa. Nafikiri watu katika haya ni majina ambayo kwa baadhi ya mikoa, kuna mkoa wa Mwanza, kuna Singida, kuna Mbeya, kuna Bagamoyo, Kilolo pamoja na Mkuranga. Mpaka sasa ndo mikoa na manispaa baadhi ambazo zimetoa. Kwa hiyo ili uweze kujua hilo, una kliki katika mfano hii katika Mwanza, utakliki hii. Ukikliki itafunguka na utafika, utascroll mpaka hapa amekwambia download PDF. Kwa hiyo utaikliki PDF na kuidownload. Baada ya kuidownload utakuja hapa katika downloads, utaifungua hii hapa, unaifungua katika PDF. Subiri kidogo inafunguka, maana majina ni mengi, kwa hiyo uvumilivu pia unahitajika. Nafikiri unaona imefunguka, ni hapa. Sasa ngoja niisome ili twende sawa. Hii ni kwa mkoa wa Mwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Utawala Mkoa wa Serikali ya Mitaa ya Jiji la Mwanza. Kuitwa kwenye usaili wa ajira za muda za makarani, wasimamizi na maudhui na wasimamizi wa TEHAMA wa sensa watu na makazi 2022. Nakwambia mkurugenzi wa jiji la Mwanza anawatangazia waombaji wote wa ajira za muda za makarani na wasimamizi wa maudhui walioorodheshwa hapa chini kufika katika ofisi ya mtendaji wa kata mlikoombea kazi saa 2 kamili asubuhi, na wasimamizi wa TEHAMA kufika katika ukumbi wa halmashauri. Kwa hiyo kuna kufika kwa mtendaji wa kata, lakini kuna wale wasimamizi ambao watafika katika watakaofika katika ukumbi wa halmashauri jiji la Mwanza saa 2 kamili asubuhi kuanzia tarehe 19 mwezi wa 7 mpaka tarehe 21 mwezi wa 7. Kwa hiyo kuna siku kama tatu hapo. Kila msimamizi ahakikishe anafika na vyeti vyake halisi vya taaluma, ujuzi na cheti cha kuzaliwa. Mnasisitizwa kuzingatia muda uliotajwa hapo juu, na gharama za malazi, chakula na nauli ni juu ya msailiwa. Kwa hiyo kama unatoka mbali lazima ujue utajigharamia katika hivyo vitu. Lakini nakwambia kwa waombaji wote ambao hawajaona majina yao katika orodha hii, maombi hayakufanikiwa. Tangazo hili pia linapatikana kwenye ofisi zote za kata na tovuti za halmashauri ya jiji la Mwanza. So majina yako hapa ni mengi sana ya wilaya zote na kata zote za Mwanza nzima. Nimekwambia hii ni kwa mkoa wa Mwanza. So nitaendelea kutoa update kwa mikoa yote yote kulingana na itakavyokuwa inatoka. Kama pale tumeona kuna Bagamoyo, kuna Mbeya, kuna wapi. So unaweza ukakliki katika hiyo page na kuhakikisha unafikia majina yako, right? Nafikiri tutakuwa tumeelewana. So hii ndo baadhi ya majina ya watu ambao wamepata kwa mkoa huu wa Mwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa mikoa mbalimbali itakavyokuwa inatoka. Thanks for watching, see you next time. Is me Teacher D. Naomba kama utakuwa interested na unahitaji kuendelea kupata update mbalimbali, basi usiache kusubscribe katika hii channel. Utapata mengi mengi kutoka kwangu. See you next time.
Bye bye.